Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Imekuja hadithi sahihi, bwana mmoja katika watu waliotangulia ametoka kwenda kumfanyia ziara ndugu yake, ipo kwenye mji mwingine. Njiani Allah subhanahu wa ta'ala akamwekea malaika kwa sura ya binadamu, akakutana naye akamuuliza, unakwenda wapi? Yule bwana akasema, ninakwenda kwenye kijiji jirani hapo. Unakwenda kufanya nini? Kuna ndugu yangu hapo nampenda kwa ajili ya Allah, nakwenda kumfanyia ziara. Hakuna jambo jingine lolote labda la kiwajibu ambalo wewe unawajibika kumtendea, kwa hiyo unakwenda kwa ajili ya hilo jambo. Amwambie hapana, zaidi ya kwamba mimi nimempenda lillah, basi nimeamua nikamsalimie tu ndugu yangu fillah. Malaika akamwambia, fa ana rasulu rabbi ilaik au rasulu rabbika ilaik, mimi ni mjumbe wa Mola wako kuja kwako, ya kwamba nimetumwa nikwambie kwa hili unalolifanya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala qad ahabbak, amekupenda, kama ahabbtahu fihi, kama ambavyo umempenda huyo ndugu yako unayetoka huko kwako unaenda kwake kumfanyia ziara kwa ajili ya mapenzi yake Allah, basi na yeye Allah amenituma nikwambie kwamba yeye anakupenda kama ulivyompenda ndugu yako kwa ajili yake. Umeona mapenzi, kumpenda ndugu yako katika imani hukuletea mapenzi ya Allah. Lipi pendo kubwa, wewe kumpenda Allah au Allah kupenda wewe? Allah kupenda wewe. Sababu unaweza ukampenda Allah lakini si katika wajihi wa kisawasawa. Ndio maana wakasema ahlul ilm, ibra na mazingatio sio wewe kumpenda Allah. Ibra na mazingatio, je, Allah anakupenda? Kwa miongoni mwa wanaotupelekea sisi tupate na tuvune mapenzi ya Allah, sisi kuwapenda wenzetu, kuwatembelea wenzetu kwa ajili yake yeye subhanahu wa ta'ala. Na ukipendwa na Allah, wewe ni mtu mwingine kabisa. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Sema Muhammad, waambie ikiwa kweli nyinyi mnampenda Allah, fattabi'uni, basi nifuateni mimi, yuhibbukum Allah, atakupendeni Allah, wa yaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheni madhambi yenu, wallahu ghafurur rahim. Kwa Allah ana mahaba, ana mahaba, anawapenda waja wake, anapenda amali njema. Wallahu yuhibbul muhsinin, Allah anawapenda wenye kufanya ihsan. Na hili la kumpenda ndugu yako na kumtembelea ndugu yako ni katika ihsan. Ukilifanya hili Allah analipenda, na Allah anawapenda wenye kufanya ihsan. Allah anapenda amal, Allah anawapenda wafanyao amal.